Kakaangu Ali Saleh, kama unaweza kutupitisha kwa muktasari tukio kadhia hii kwanza mpaka ilipofika hivi sasa, kabla hatuja kwenda katika mafunzo yake, ningekuomba sana kwa hisani yako. What do we know so far?
Haya, Baraka Mohamed Shamte Hamadi ni mtoto wa aliyekuwa waziri mkuu wa Zanzibar kwa muda mdogo tu wa miezi 2 nafikiri au tangu uhuru mpaka mapinduzi. Hadithi zilizoko mtaani ni kwamba Baraka na babake walianza kutofautiana tangu ujana wa Baraka, Baraka akichagua kwa upande wa Shirazi na babake akiwa ni kiongozi wa chama chingine ambacho baadaye kilikuwa ndio kile ambacho kimeshika hatamu ya madaraka ya nchi pamoja na ZNPP na ZPP. Baraka ninayemjua mimi mtaani ni yule ambaye alikuwa na harakati sana. Namjua alikuwa akiuza duka la serikali, namjua alikuwa akifanya kazi serikalini, namjua kwamba Baraka alikuwa kocha wa netball mzuri sana, namjua alifanya kazi wizara ya kilimo na huko pia alikuwa akishughulika na mambo ya mpira wa netball. Namjua alikuwa kiongozi wa tawi la Shangani ambalo nusura mimi nijiunge nalo la CCM wakati ningetaka kwenda chuo kikuu, nikapeleka maombi pale. Ilikuwa lazima uende kozi ya miezi 3 katika tawi, lakini baada ya kwenda mwezi mmoja nikaambiwa nisiende tena, nikakataliwa. Mpaka leo sikujua kwa sababu gani, lakini liniepusha mimi kuwa mwanachama wa CCM. Kwa hivyo sijawahi kuwa mwanachama wa CCM, ingawa kwa umri wangu na kwa wakati ule ilikuwa lazima nipitie kwa CCM, lakini nikabahatika kwenda chuo kikuu bila kupita CCM. Namjua Baraka mtu ambaye naweza kusema ni mropakaji kidogo, lakini pia ni mtu ambaye ni mshindani sana, na wakati mwingi huwa tayari kutetea hoja yake kwa namna yoyote ile. Na mimi Baraka ni mzungumzaji wangu sana kwa kama tunavyosema Unguja, na mara zote akiniona ananiambia mimi ndio unanifundisha siasa, na ni kweli nimekuwa nikiconsult naye vitu vingi tukizungumza mambo mengi ya kisiasa waziwazi, na Baraka haogopi kukupa kritiki yake hata kama anajua kama hutakubaliana naye. Katika kazi ya hii Baraka sikujua alikuwa upande gani sana, lakini nimekuwa nikimsikia akizungumza kwamba hakubaliani na mambo ambavyo yanavyoendeshwa sasa hivi katika chama chake kwa muda mrefu kidogo, kwa kiasi miezi iliyokuja. Lakini Baraka anajulikana kwamba anabadilika maneno sana, kwa sababu yeye ni kutoka Pemba, lakini mara nyingi amekuwa ni critic wa Pemba. Amekuwa akisema serikali hii inaendeshwa na Wapemba sana, au akisema waziwazi wakati yeye ni Mpemba. Wakati mmoja inasemekana kulikuwa kuna meli ya MV Spice ilizama, basi akasema bora watu walivyozama. Na mimi mwenyewe ameniambia kwamba Wapemba wanafanya imbalance ya kura za Unguja za Zanzibar, kwa sababu wengi wanahamia Unguja. Hicho ameniambia yeye mwenyewe. Kwa hivyo katika hili la sasa sikujua kama angekwenda extreme kiasi hichi, kama tutaita extreme. Lakini alikuwa na kritiki zake against chama chake muda mwingi tu akisema, lakini kufika kurekodiwa na kusema aliyosema, kama kusema kwamba yeye hangemtaka huyu rais aliyopo sasa, yeye hangechangia rais aliyopo sasa kurejea tena katika serikali, lakini kukosoa habari ya kuuzwa kwa majumba ya Mji Mkongwe, kuuzwa kwa visiwa, na actually sio kuuzwa kwa visiwa, ni kukodishwa. Lakini watu wengi wanasema term inayotumika kukodisha ni relative term tu, kwa sababu unamkodisha mtu miaka 33, miaka 66. Wengine wanasema ni sawa sana kwamba umempa maisha yake yote yeye na familia yake. Na walivyojulikana mara nyingi hawa watu wakodishaji au wawekezaji mara nyingi wanakuwa na ujanja mkubwa sana kiasi ambacho si rahisi mtu kumkodisha alafu mali yako ikarudi tena kwake. Na Baraka hakusema habari ya kukodisha bila kuwa na pahala pa kukamata, kwa sababu tayari watu wa Tumbatu walishasema kwamba hawataki kisiwa cha kukodishwe kwa ajili wana mila zao, Wana mambo yao pale kisiwani, hawataki kuchanganya na watu wengine, na kwa bahati wanaungwa mkono na aliyekuwa amini sio aliyekuwa ni mbunge mwakilishi wao Haji Omar Kheri, na alikwenda kule Waziri Mudrik Soraga, na wakamwambia mbele ya macho yao kwamba wao hawaridhiki. Lakini si hapo tu, ziko sehemu nyingi Pemba, hata Pemba kwa mfano, kujua kwetu Kangani, watu wa kule mpaka leo hawako wazi sana kukubali kwamba kuweka uwekezaji. Kwa hiyo bado kuna watu wanajaribu kulinda mila zao za Kizanzibari, wanataka wabakie na mila zao bila kuchanganyika. Lakini kuna visiwa ambavyo kwa mujibu wa hoja ya Dr. Mwinyi ni kwamba tayari vilikuwa vimekodishwa, kwa mfano Fundo, kwa mfano Bawe na kwa mfano kisiwa cha Mnemba tayari kimekodishwa muda mwingi. Rais Mwinyi anasema visiwa kukaa bure ni hasara kwa sababu havizalishi, lakini sasa hivi vinazalisha. Lakini Ismail Jussa anasema hata kama vinakodishwa basi sehemu ikakodishwa nani, kwa hoja gani, kwa msingi gani, atalipa nini au amelipa nini? Lakini serikali mpaka hivi sasa haijakuwa wazi sana katika hilo, na ndio hoja ya Baraka hiyo, na hoja yake pia kwa Mji Mkongwe kwamba mji huu unapaswa kuhifadhiwa na majengo tuyasitolewe hivi hivi, lakini yawe yanajulikana kwa sababu mji huu ni mji ambao unalindwa na taratibu za shirika la utamaduni na sayansi UNESCO, kwamba ubakie kuwa ni mji wa historia na mji wa watu wote wa ulimwengu kama ilivyo miji mingine inayolindwa hapa duniani. Kwa hivyo Baraka aliposema hayo ndipo ikazuka zogo kubwa sana, na wapo watu wamenukuliwa wakimuunga mkono. Kwa mfano Ali Karume, kuna kundi ambalo yeye yumo la WhatsApp amesema amefurahi kumsikia Baraka Shamte anasema wazi wazi kuwa hamtaki au aliyoyasema, na anasema mwanachama anapaswa kuyasema hayo akiwa wazi. Wenzake ndani ya CCM wanasema rightly or wrongly kwamba hayo yote aliyosema alipaswa aende kwenye vikao na sio aseme nje, na ndio mwanzo wa mtafaruku huu unaonekana hivi sasa. Wako watu wakachukia na wakachukulia hatua mikononi mwao ambao wanaitwa hao wasiojulikana, wakamchukua wakaenda wakampiga wakamtesa, na wakitaka kujua nani yuko nyuma yake, kwa mujibu wa maneno ya Baraka. Kwa hivyo serikali ya Zanzibar imempa pole na imesema kwamba it does not condone vitendo hivyo, haiungi mkono. Polisi wanasema wanatafuta watu wa wasiojulikana, sijui kama watajulikana tena, watapata vipi. Na chama chake leo kilikutana katika kikao cha halmashauri kuu kwa upande wa Zanzibar. Sijui wameamua nini, lakini tayari mkoa wake umeshasema afukuzwe wanachama, na wao wana uwezo wa kupendekeza tu, lakini wao hawana uwezo wa kumfukuza mwanachama kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Hali iko hivi sasa. Baraka anajulikana ni very vocal na ni mwanasiasa ambaye haogopi chochote, akitaka kusema na kisema mbele ya yote ile. Kwa hivyo hali iko kama hivyo mpaka hivi sasa.
Asante sana kabisa kakaangu Ali Saleh, na kushukuru sana kutupitisha kwenye kadhia hii kuanzia ilipoanzia mpaka ilipofikia mpaka hivi sasa. Sasa wakati sijamkabidhi kakaangu Hassan hapa na kuendelea pengine kuuliza maswala, kuchangia maelezo yake, labda nikuulize jambo moja. Ni kama vile nilivyokuelewa ni kwamba mtazamo ambao Baraka anao kuhusu hayo ambayo mawili umeyataja, kukodishwa visiwa na masuala ya Mji Mkongwe, ni kama kwamba ni mtazamo ambao unakubalika na watu wengine nje ya yeye mwenyewe Baraka na nje ya chama chake, pengine ndani ya chama chake. Au kwa hivyo katika hali hii kusema kwamba Baraka anawasemea wengine, anawasemea wengine pia, hajisemei peke yake, ama vipi?
Si vibaya kusema hivyo kwa sababu kwa mfano wa Tumbatu uko wazi, watu wa Tumbatu wamekataa wazi wazi kwamba wao hawangekuwa tayari, na mwakilishi wao amesema mpaka katika baraza la wawakilishi. Lakini pia kwa Mji Mkongwe wako watu wana dhana ya inayofanana na hiyo, kwa maana ya kwamba taratibu zinazowekwa wazi ziwekwe wazi, ijulikane. Na imeshaonekana mifano miwili mitatu ambapo wakodishwaji wamekuwa Wagumu kidogo kuwaondosha. Kwa mfano, kuwa na ishu ya mfalme wa Morocco amekodishwa nyumba kama 3-4 hivi katika maeneo ya Hurunzi na Forodhani, na alikuwa mzito kidogo kuwapa fidia wale watu waliokuwa pale, ingawa fidia ile inaleta hoja, kwa sababu nilishiriki kuwatafutia fedha zaidi watu hawa. Serikali inasema zile nyumba ni za serikali, zilikuwa ni nyumba za wakfu, kwa hivyo za majenzi, shirika la nyumba. Kwa hivyo wao walikuwa hawana haja ya kulipwa kwa sababu wameshakaa siku nyingi katika nyumba zile. Lakini wengine wanasema hapana, hawa ni wananchi na huyu ni mwekezaji, kwa hivyo lazima wape fidia inayofanana na ukaaji wao pale, ili wakiondoka pale waende wakatafute pahala pengine pa kukaa na kuishi. Mfalme wa Morocco kwanza aliwapa milioni 20, lakini baadaye nilipopigania mimi zikaongeza tena nyingine 20, wakaondoka wale na karibu milioni 40 40 kwenda nikisema mimi nilipigania kwa sababu mimi ndo nilomtafuta balozi wa Morocco, nikazungumza naye, balozi wa Morocco akanielewa, na sijui alipeleka salamu gani kwa kwao Morocco, lakini wale watu wakazi walitoka kwa fedha ziada. Kwa hivyo kuna pia wafanyabiashara wakazi wengine ambao maeneo ya Shanghai nyumba zao zimekodiwa au zimekodishwa kwa wawekezaji, wanalalamika kwamba fidia wanayopata haifanani, na wakati mwingine inaonekana kama kwamba sisi wenye nchi hatuwasimamii vizuri sana kupata hizo haki, ili waondoka pale iwe wameridhika na kile ambacho kimepatwa. Hakuna kutosheka kabisa, lakini angalau wameridhika. Kwa hivyo naweza kusema kwa Baraka wanasemea watu wengine, si lazima kuwa ameambiwa wasemee, lakini Baraka ni mtu wa Mji Mkongwe na nyumba yake anaokaa nyumba la shirika la nyumba ambayo kusema kweli inahitaji matengenezo makubwa, ambayo pengine wakiondoka inabidi waondoshwe katika hali ambayo itaridhisha. Kwa hivyo sisemi kama ametumwa, lakini naamini kwamba anawasemea watu wengi, kwa ajili watu wengi wanauliza masuala kama hayo.
Haya, nakushukuru sana kabisa kangu Ali Saleh kwa kutufungulia, manake bila shaka hii ndio mwanzo mazungumzo yetu. Mada hasa ni kadhia ya Baraka Shamte na mafunzo ambayo tunayapata, mafunzo tunayopata katika kadhia hiyo. Kwa hivyo upande huu wa pili ni kutafuta hayo mafunzo yenyewe. Sasa tunapata mafunzo gani katika haya ambayo yamejiri katika tukio hilo? Umeshatupa karibu ile frame nzima ya tukio lenyewe lilivyokwenda. Sasa tuje kwa wengine ambao wangependa kuzungumza. Zanzibar na kuona uko juu hapa, kama unataka kuzungumza tafadhali washa mic yako. Bwana Mende pia uko juu hapa, kama unataka kuzungumza washa mic yako, lakini kwa mla yote nampelekea kangu Hassan Khamis.
Labbaika Sheikh Muhammad, assalamu alaikum jamia.
Wa alaikum salam kangu, inshallah hujambo na uko salama.
Nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Haya, jamvi lako, endelea.
Mmemsikiliza Sheikh Ali, mmemsikiliza Sheikh Ali kwa makini, japokuwa nilimkuta katikati, lakini humo ambapo niliposikia sikia nimefaidika kukuuliza swala moja tu au mawili ndani yake, hasa kwani kipi kilichokuwa kipya kutoka kwa mzee wetu ambacho huko awali hakukifanya kakifanya sasa hivi mpaka serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama viingilie kati. Ukiachilia chama chake, chama chake ni hiari yao whether kumsimamisha, kumfukuza, kumuonya, that is entirely ni ishu nyingine, lakini vyombo vya ulinzi na usalama kuingilia kati, je, kwani hana haki ya kimsingi toka hapo mwanzo ya kisheria, ya kikatiba ambayo inayompa yeye ahoji kama alivyohoji?
Sijui kama ni haki swali kunirudishia mimi, lakini ninavyoona mimi ni kwamba Baraka amekosoa kama ambavyo wengine wanakosoa. Mimi mwenyewe ni kritiki mzuri wa serikali na nimekuwa kritiki kwa muda mrefu, na wengine wengi ni kritiki kama Ismail Jussa na wengine na wanasiasa wengine na wengine ambao sio wanasiasa. Lakini kinachotokezea labda sio kwa sababu tu ni kama vile kusema uzi ambao umevunja mgongo wa ngamia au jani ambalo limevunja mgongo wa ngamia. Ungetajia ngamia ambaye amebeba tani moja mgongoni mwake, halafu unaongeza jani moja tu, mgongo wake unavunjika, wanasema wazungu. Baraka hakusema jipya kwa maana ya kusema. Baraka ni kritiki wa serikali, kritiki wa mtu yote. Amemtukana, anatukana viongozi wa upinzani, anatukana viongozi wa serikali yake mwenyewe kwa muda mrefu.
Lakini labda cha kujiuliza, kwa nini sasa iwe sensitive au iwe swala nyeti kuliko huko nyuma? Na mimi sitaki kusema kama vyombo vya ulinzi vimehusika, kwa sababu vyombo vya ulinzi vinasema wao hawakuhusika, waliohusika ni watu wasiojulikana. Wao baada ya kumuona haonekani, kakimbizwa, ndo
Sheikh Ali aliposema kwamba vyombo vya ulinzi vimehusika hapa, kwa maana kwamba aliitwa kituo cha polisi cha kati cha Mwembe Madema na kuhojiwa kauli ambazo amezitoa, ndipo nilipo kwa mimi.
kuitwa kama hivyo. Wengi wameshaitwa, wengi wameshaitwa baada.
Yani kwa nini, yani point yangu, kwa nini hapo mwanzo siku hizo alipokuwa vocal hakuwa akiitwa akitoa kauli kama hizo, iwe sasa hivi?
Kila kitu kina time yake. Labda sasa inaonekana kwamba atachafua mwenendo wa serikali ambayo inakwenda hivi sasa, wasingetaka kupata kritiki kwa sasa. Pengine chama chake kimesaidia kuitwa kwake, kwa sababu hata hiyo kauli imetokana na Kisiwandui kwamba huyu mtu anafaa aitwe ahojiwe. Labda hiyo ndio itakuwa jawabu yako, kwamba kauli hiyo imetoka na mwenezi pale Kisiwandui kusema mtu huyu anafaa ahojiwe, kwa nini anasema maneno kama haya ya kumkosoa rais au kukosoa, kwa sababu kama ulivyosema ndani ya chama chake watajuana wenyewe, wana haki ya kumfukuza na haki ya kumhoji, na sijui kama katika kuhojiwa kwake ameitwa, amejieleza, ajitetee, kwa sababu hiyo ni haki ya msingi.
Sheikh Ali, bigger picture zaidi ya hii hapa, kwa sababu inasemekana kama ulivyogusia gusia kwamba kuna wengine walifurahishwa zaidi na kilichotokezea, yani alivyozungumza mzee wetu Baraka Shamte Mmadi kwamba amezungumza na umemtaja hapa, nafikiria Bwana Ali Karume kwamba kidogo naye alikuwa ni miongoni mwa ambao waliunga mkono kile alichouliza. Wasiwasi wangu vile vile inawezekana kwamba isijekuwa kama inavyozungumzwa kwamba kuna watu nyuma ya mzee wetu Baraka Shamte ambao pia hawapendi huu muonekano wa serikali ya umoja wa kitaifa ulivyo hadi sasa, japokuwa hatusemi kwamba uko very stable na kila kitu, lakini jinsi ya kwamba zile chokochoko zao hazipati kuingia kwa muda huu, uhisi kwamba hiyo inaweza kuwa ni moja katika sababu pia akatumwa kuuliza hayo, ijapokuwa aliyouliza ni genuine, lakini je, wana tabia ya kuuliza masuala magumu kama hivi publicly ama ndio wanatafuta ile chokochoko?
Siwezi kujibu swala hilo kwa sababu siwezi kujua kwamba ana watu nyuma yake au hana. Mimi nimesema kile ambacho nimekiona kwamba at least mtu mmoja ambaye nimemsikia akimuunga mkono hadharani, ukitoa wale ambao wamekuwa wakikosoa ndani ya baraza, ni Ali Karume. Otherwise sijui wengine wanasema nini, wala siwezi kujua kama ametomezwa au amefanya kitu gani. Mimi najua kwamba ametumia haki yake ya kusema, na kama wengine wamesema wanatumia haki ya kusema. Mimi naamini bado kwamba kama tunalinda katiba yetu, basi msemaji alikuwa na haki ya kukosoa. Wakati mwingine wakati kukosoa kunategemea na toni yako, sauti yako na ukali wako unaosema, lakini kuwa kritiki na kukosoa serikali ni haki ya mtu yote kufanya hivyo. Kama chama chake kimekasirika kwa sababu ni mwanachama wa chama chake, nacho pia chama chake kina mila na katiba yake na desturi zake, kina haki ya kumwajibisha mwanachama wao.
Asante Bwana Ali, mimi nilikuwa kama ni mchokochokoa mada wenyewe wanasema. Bwana Mende, nimeambiwa bwana, mimi nikurejeshe wewe microphone kama kuna masuala ama kuna nyongeza ambayo kwamba kaka yetu Sheikh Ali hapo ameizungumza Zanzibar na Ibrahim, nyote karibuni. Bwana Mende, karibu.
Asante sana ndugu yangu. Nashukuru sana kwa kunipa mic na mimi nichangie kidogo. Kwanza niseme tu wazi moja kwa moja, mi ni mtu wa bara huku na mara nyingi pia napenda kufuatilia siasa za visiwani na pia mara kadhaa pia nimefika kule na pia nimeona mazingira kule na siasa za kule pia nazifuatilia fuatilia, kwa hiyo najua kidogo jinsi zinavyokwenda. Ukiangalia hili jambo lilivyotokea, mimi nilijua tu lazima chokochoko kama hizi zinaweza kutokea, kwa sababu kuna watu ambao wana target kiti cha urais na walikuwa wanamuona huyu rais aliyoko madarakani sasa hivi kama si Mzanzibari ni Mzanzibara wenyewe wanavyosema. Kwa hiyo Chokochoko ni nyingi na wanataka achomoke na angalau akae kwa kipindi cha miaka 5 tu. Hiyo ndo chokochoko. Na huyu Shamte yeye ametumika kama jiwe tu yani, lakini kuna watu ambao wako nyuma yake ndio wenye hiyo target ya kumangusha ya kumwondoa madarakani rais aliyoko, ingawa ni rais ambaye kwa muda mfupi amefanya mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na marais waliopita wengi. Maana spidi ya huyu rais ambaye yuko madarakani nafikiri unaweza ukailinganisha na rais wa kwanza wa Zanzibar, maana waliokuja hapa katikati.
Ndo hayo ambayo kwamba mzee wetu Baraka Shamte ndiyo anayahoji. Yani unazungumzia kwamba amefanya makubwa, kwamba backwards ama forward, yani kimaendeleo kuturejesha nyuma au maendeleo kupeleka mbele.
Ndio naendelea kuchangia, maana
Haya,
huyu maendeleo ambayo ameyaleta Zanzibar ameipeleka mbele sana. Kwa mfano, labda tu niende haraka haraka. Ni akili ya ajabu kuwa na hivyo visiwa na visiweze kuleta uchumi kwa Wazanzibari. Kwa mfano hapa bara watu taratibu za title ni miaka 35, nafikiri miaka 66 na 99 years jinsi title zinavyotolewa. Kwa hiyo lazima kama unampa title mtu lazima umpe title kwa vipindi hivyo. Nafikiri hali kadhalika pia Zanzibar iko namna hiyo, na huwezi ukasema sasa hivi nimeshampa mtu, lakini kama kuna public interest usiweze kuirevoke ile title. Hiyo sheria ipo ya kuruhusu kurevoke title hata kama kuna uwekezaji wa namna gani umefanyika pale, labda kukigundulika kuna mafuta, ile title una revoke na watu wanaenda kwenye leseni zingine za exploration ambazo zinatolewa kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo mimi labda niseme kitu kimoja. Huyu Dr. Mwinyi ambaye ni rais wa sasa wa Zanzibar amepeleka Zanzibar mbele, na ambapo Wazanzibari wengi walikuwa wategemei kitu kama hicho, na kwa hiyo chokochoko zimeanza na kuna watu pale pale
Mende, ngoja hapo hapo nitakupa muda uendelee. Hivi visiwa lakini si wa kwanza Dr. Mwinyi kuanza kuvikodisha, hata marais waliopita na wao walikuwa wanakodisha. Je, mzee Shamte alikuwa hajui hayo? Hakuyaona hayo?
Ndo nachosema Shamte ametumika kama jiwe tu, kwa sababu kuna watu ambayo wako nyuma ya pazia na ni grupu kubwa ambayo liko nyuma, na nafikiri na kuna watu wengine nafikiri ni level ya juu kabisa, na wengine nafikiri, unajua kuna jambo la kujiuliza ambalo mtu yote anaweza kujiuliza. Sasa hivi mwenyekiti wa chama anatakiwa kuwa Hussein Mwinyi, lakini kwa nini hajawa na nani ameking'ang'ania hicho kiti?
Amin, makamo mwenyekiti.
Yes, ambaye nafikiri ni Shein amechukua hicho, ameshikilia hiyo nafasi, lakini yeye kwani ameng'ang'ania hiyo nafasi mpaka sasa hivi? Au ni masuala ya kujiuliza, maana rais ndo rais huyo Mwinyi sasa, na alipaswa na hiyo kofia apewe, ndo taratibu za chama,
Lakini hayo Mende, hayo ni kwa mujibu wa katiba zao za kichama, katiba ya chama, sio katiba ya nchi.
ndo
Katiba ya chama
Sasa
hicho anachosema.
haijavunjwa bado, katiba ya CCM haijavunjwa bado.
ndo hapo ndo ninamwambia, namkumbusha kwamba hayo ni mambo yenyewe.
Ilikuwa inategemewa tu kwamba kwa hisani tu angeondoka mapema Shein, lakini bado katiba CCM haijavunjwa. Kwa hivyo Shein ikifika wakati ataondoka, kwa sababu atakuwa nafikiri mwezi huu baadaye, mwaka huu baadaye ataondoka nafikiri.
Mwezi ujao anaondoka, mwezi ujao.
Sawa, lakini kwa nini ameng'ang'ania? Maana kuna mkutano uliofanyika hapo katikati.
Sheikh Mende, sio kung'ang'ania, muda wake wa kutoka pale haujatimia, unatimia mwezi ujao, na hayo ni mambo yao wenyewe ya chama. Sasa watamalizana wao wenyewe. Hajang'ang'ania Shein, ikifika mwezi ujao hakuondoka, basi tena hapo tunaweza tukasema kwamba labda anang'ang'ania.
Sawa, labda nichukulie hivyo, katiba haijavuruga ya chama, lakini inachosema kwa ustaarabu tu alitakiwa mwachie mapema, maana kuna vikao vimefanyika vya chama, yeye alipaswa kipindi hicho ndo akabidhi, ingaje hajavunja katiba, lakini alikuwa na sababu ya kuendelea kukalia kukaa na hicho kiti mpaka sasa hivi. Na labda tu nikupe angalizo, maana muda ni mwalimu katika hili jambo. Shamte amekuwa ni mtu namba moja, lakini watajitokeza watu wengi ambao wako nyuma Nyuma ya Shamte. Wa hapa hivi karibuni watajitokeza wengi, na inawezekana tusishangae hata Shein ukamkuta yuko upande huo ya kupush labda kumdestabilize rais ambaye yuko madarakani. Unajua kuna watu ambao walikuwa wana laini zao za chakula ambapo walikuwa wameshajiwekea, maana Zanzibar pale kuna viongozi ambao walikuwa ni wapigaji wengi, na huyu Rais Mwinyi amekuja, nafikiri amebomoa ile mizinga mingi pale. Kwa hiyo watu wengi hawataki kuona.
Ndio hicho ambacho Mende nafikiria hujalifahamu suala lenyewe lilipo, kwa sababu hawa watu anavyouliza, kama umemsikiliza statement yote ya Baraka Shamte, yeye anahoji exactly hayo hayo ambayo wewe unayazungumza, na anataka kujua taratibu ziko hivi, kwa nini haya mambo yamekuwa hivi. Mfano, ukiachilia mbali lile la criticize kwamba awe ni rais wa muhula mmoja, yale ni mambo yenyewe wao ya chama. Mfano alitoa kuhusu kukodishwa kwa hivi visiwa. Je, protocol gani imefanyika? Kwa sababu ziko protocol maalum ambazo zinatolewa, yani inakuwa ni kama ni tenda, basi inakuwa kwa tenda. Tenda zenyewe katika miradi yote, katika project zote hazikuwa ziko wazi, na tenda za serikali zinatakiwa zikuwako wazi. Hicho ndicho anachoulizwa, wamepewa kina nani na kwa misingi ipi? Ndicho ambacho anachouliza Baraka Shamte Mmadi hicho, lakini hajapata majibu.
Labda tu mimi niseme kitu kimoja. Unajua huyo Baraka amekuja na vitu ambavyo ni vepa, naweza kusema ambapo ni vitu ambavyo havina mashiko. Nafikiri Ibrahim hapa yuko Zanzibar, anafanya biashara huko Zanzibar, labda anaweza akawa labda shahidi na hichi nitakachokisema. Hii ZIPA walitoa matangazo muda mrefu kuhusiana na utaratibu wa kupata hivyo visiwa, waliweka utaratibu na nafikiri nitashare hapa hiyo programu nzima ZIPA waliweka, na kila mtu alikuwa yupo pale anaenda, maana vile visiwa vilipigwa mnada, yaani mtu yoyote ambaye anaweza ananunua kile kisiwa, yani analipa zile nani za serikali kwa kiwango cha juu, maana bei yake ilikuwa tofauti na kadri, yani tofauti na vile unavyonunua ardhi ya kawaida labda ya kujenga nyumba. Vile visiwa vile kwa juu zaidi kwa ajili ya kuingiza mapato kwenye serikali ya Zanzibar, na watu wengi walienda kununua. Nafikiri hata mmoja wapo ni huyo Mohamed Enterprises, nafikiri amenunua kisiwa kimoja pale. Ni kama hapa bara unanunua ardhi, unanunua hata hapa bara tunanunua ardhi kwa sababu unalipa zile kodi ya kununua ardhi na unalipa zile gharama za kununua ardhi, alafu unaendelea kulipa rent rent.
Kanunua au kakodishwa? Unaponunua ina maana kwamba ni mali yako Mende, remember that kuna lease na kuna buying.
Hapana utaratibu, hapana, utaratibu ulivyo, unanunua, maana kuna gharama za kununua ile ardhi, lakini unaendelea kulipa land rent. Kwa hiyo unakuwa ni kama umelease, lakini ile ardhi upewi bure tu, unaambia chukua hii ardhi bure. Kwa hiyo wanaweka kiwango maalum kwa square meter, wanauza shilingi ngapi. Hiyo ni utaratibu. Nafikiri wewe kama unamiliki ardhi Zanzibar au bara, utakuwa unajua ardhi upewe bure, unanunua na baada ya kununua unalipa gharama ya ile land rent kila mwaka. Hiyo ni taratibu, kila mtu anajua, na ukijenga jengo lako utalipa proper tax. Kwa hiyo wale ZIPA waliweka bei ya juu ya kutaka yani ukitaka kununua hiyo ardhi bei ni juu zaidi, na nafikiri watu wengi sana walienda kujaribu, wengine walishindwa, wengine walinunua, na serikali ya Zanzibar imeingiza pesa, na sio kama hivyo hakuna taratibu za kuuza ardhi Tanzania, maana hakuna ile umiliki wa ardhi kama wa Kenya. Hapa ardhi unaendelea wewe una kodi tu, ndo taratibu. Kwa hiyo hiyo kununua ni
Ndipo suala langu lilipokuja ukaniambia kwamba wamenunua. Naona umerejea kule kule kwenye nilivyouliza mwanzo kwamba walikodishwa, wamenunua.
hapana. Pointi yangu narudia tena kukuambia, kama unamiliki ardhi Tanzania au Zanzibar, utajua upewi ardhi bure, unanunua. Ukinunua ile ardhi unauziwa, lakini unaendelea kulipa land rent. Kwa hiyo sio kama unauziwa, yani ile bei ambayo unayopewa ni ya kukufanya wewe uqualify kupata kile kipande cha ardhi au kupata hicho kisiwa, unakuwa qualified, lakini haina maana kama unauziwa. Lakini kuna bei ambayo inawekwa pale, kuna price kwenye kila kipande cha square meter ya ardhi ambayo anaweka. Ukisha qualify, sio kama unapewa ile title kuwa wewe hii ni mali yako maisha. Hapana, unapewa muda miaka Hiyo miaka 30, miaka 60 na au miaka 90 na hiyo ndo taratibu ya umiliki wa ardhi nafikiri Zanzibar na Tanzania. Sio kama unapewa bure, unanunua. Kwa hiyo baada ya kununua haikupi right kwa hiyo ni mali yako moja kwa moja, unakuwa ni mkodishaji na unaendelea kulipa, ambao Zanzibar wame benefit. Mimi nimesema kwa mfano Mwabe Enterprises amenunua kisiwa kimoja na anatafuta mtu wa kuweza kuingia JV wakadevelop. Hiyo ni visiwa vingi duniani wanafanya namna hiyo. Kama kuna visiwa vidogo vidogo wanafanya utaratibu namna hiyo, kama Maldives na vingine, watu wamefanya vitu namna hiyo na nchi inaingiza mapato zaidi. Mi sioni kama tatizo limetokea wapi.
Samahani, samahani, unasema kitu kinyume sana. Hakuna alouziwa kisiwa, na ndo maana hakuna alouziwa ardhi Zanzibar, na ndo maana Mwinyi ametoka kuelezea kwamba hakuna ununuzi, wote kunakodishwa ardhi kutumia. Hakuna mgeni anaruhusiwa kununua ardhi Zanzibar kumiliki, ni anakodishwa tu. Kwa hivyo usijiingize katika controversy ambayo kama umekusudia kuitetea serikali basi unasema kinyume chake, kwa sababu hakuna ambaye amenunua ardhi Zanzibar. Mtu yote anakodisha watu ardhi Zanzibar, mwekezaji basi.
Ali Saleh, samahani, labda nikuulize kitu kimoja. Una ardhi hapo Zanzibar? Ali Saleh, nakuuliza una ardhi hapo Zanzibar au labda haujui taratibu zake?
Una ngoja atarudi Sheikh Ali. Mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Unazijua sheria za ardhi Zanzibar? Unajua kwamba ardhi ya Zanzibar sio mali ya serikali, bali ni mali ya umma, na rais wa Zanzibar ni trustee aliyewekwa tu na umma. Unajua kwamba sheria hiyo ipo, na sheria ya Zanzibar inasema kwamba ardhi ni mali ya umma.
Upo right kabisa.
Kwa hiyo wenye umma yani ni wananchi wenyewe. Hakuna sehemu kwenye sheria ya Zanzibar ambayo kwamba inasema kwamba inauza ardhi. Hakuna.
Mimi nina ardhi, lakini mimi tofauti na mgeni.
Sasa labda nikuulize swali moja.
Mimi tofauti na mgeni. Tunachozungumza hapa ni nafasi ya mgeni. Mimi naruhusiwa kuwa na ardhi moja kwa moja kwa sababu ni Mzanzibari. Mgeni akija hawezi kumiliki ardhi mpaka akodishwe. Ndio tofauti yangu.
Ndio maana nilisema alipita Zipa, sio Zipa ndio alitangaza.
Mimi nikitaka sawa, kupita ZIPA ndo nini? Kupita ZIPA manake kwa sababu we mgeni lazima upite kule, kwa sababu ndo taasisi iliyowekwa kwa ajili ya uwekezaji. Ikisha ile ardhi, you only lease it.
Sasa ukienda Zipa wanakupa bure au wanakutoza ili uweze kupata lease?
Unakodishwa, huuziwi. Unakodishwa. Kuuziwa kitu kinakuwa baadaye ni chako, mali yako indefinitely.
Mende, ngoja nikusaidie kitu. Kwa sheria za ardhi za Zanzibar hauruhusiwi mgeni yoyote au mwekezaji yoyote kuhold au kuwa owner wa land. Kinachofanyika ni nini? Unapata lease, hupati right of occupancy of that land. Na kama ni investment, kama ni real estate au hoteli, inakuwa chini ya Zanzibar Investment Promotion Authority, una lease kupitia wao, lakini huwezi ukanunua. Na kuhusu hivyo visiwa, ngoja nikusaidie kuhusu hivyo visiwa. Visiwa vilivyonunuliwa ni 22, sehemu ya Pemba na Tanzania, ni Unguja na Pemba, Sand Island, Mnemba. Mnemba ilinunuliwa way back, hicho tunachokiongelea cha Bill Gates ambacho kuna Beyond, yes.
Bill Gates, sawa sawa.
Kuna Bawe, kuna Changuu, kuna Chumbe. Changuu ndo hicho ambacho kuna Prison Island sasa hivi. My worry ni kwamba, my concern ni kwamba kuna vitu vya msingi sana ameviongelea ndugu Shamte, yani we have to be very keen on that. Yani kuna pointi za msingi alizoziongelea. Shida ya mzee Shamte ni alikosa legitimacy na moral authority ya kuongea hivi vitu. Mimi nimemshuhudia mzee Shamte viwanja vya Maisara, Mnazi Mmoja, kwenye kampeni akimkashifu sana mnali almarhum Maalim Seif. Mambo uchafuzi wa uchaguzi hakuongea sehemu yoyote. Sasa anavyoongea sasa hivi tunauliza kwamba alikuwa wapi, ndo tuna question, lakini kuna vitu ameviraise Kuna vitu ameviraise kuanzia upangishaji wa hiyo ili jengo karibia Wizara ya Uvuvi hapa Vuga, kuanzia kuhusu sehemu ambapo tunapeleka dampo, mhandisi anashindwa kufanya clearance kwa ajili ya kujenga jengo pale, kuanzia miradi mingi ya Mji Mkongwe na sasa Baitul Ajab, White House of Wonders, ambapo kwamba serikali ya Omani na UNESCO walikuwa wanatoa hela ya kufanya reparation mpaka jengo likaanguka, maana kwa kuna ulakini kwa yule msimamizi wa Mji Mkongwe. Those are serious concerns, na tunabidi tukubali kwamba hivyo vitu vina ukweli ndani yake. Na kuna kuhusu hivi visiwa kuuzwa kama cha Timbuktu kule, kwamba walisema wananchi watakuwa considered, wataruhusiwa kubaki, lakini wananchi hawajahusishwa, na kuna wawekezaji wengine hawatakubali wale wananchi waendelee kubaki pale, because when you build a five-star resort, everything has to be of standards, na hali za hawa watu na hawa watu wakiendelea kuwepo inaweza ikaingilia na biashara zao. So there are some very serious concerns alichoongea ndugu Shamte. Nadhani pia chama kimefanya maamuzi ya haraka because alikuwa na haki ya kusikilizwa. Kuna principles of natural justice kwamba alikuwa ni mkatibu wa mbunge, amekuwa mwenezi katika nafasi ya chama, alikuwa na haki ya kusikilizwa alichokiongea. Hata mtu hajasikilizwa, hajawa discharged kutoka hospitalini na afukuzwa wanachama. That was really fast. Asante Sheikh Hassan, samahani nimekuingilia.
Asante kwa kuweka rekodi sawa. Labda bwana Mende naye alikuwa anataka kurejea ili kuweka sawa kabla sijampisha Zanzibar nafikiria Club.
Asante sana. Unajua Ibrahim hapa ameongea, anasema yule Shamte ana point. Sifikiri kama ana point yoyote. Point ya kusema visiwa visiingize kipato kwenye nchi, hizo ndo point za kuongea.
Wapi amesema kwamba zisiingize? Alikuwa anahoji yeye ule umilikishwaji wake wale watu. Hakusema kwamba visifanyiwe hivyo, wakati kwamba alikuwa anajua kwamba toka huko nyuma vilikuwa vinafanyiwa hivyo. Alikuwa anaangalia ule utaratibu. Anachohoji Shamte ilikuwa ni utaratibu uliotumika.
Unajua utaratibu kwa Mzanzibari yoyote akienda pale Zipa, maana matangazo yametoka na nitatupa hapa kitu kimoja, link moja mtaiweka hapo. Zipa ametangaza muda mrefu,
Alichokuwa anataka kujua Shamte, kwa sikiliza, unajua kwamba once you are investing Zanzibar, katika sheria za Zanzibar kwamba lazima na mwenyeji akuwamo katika, yani katika ile investment yako, katika uwezeshaji wako uwe na mwenyeji. Sasa hicho ndicho anachokiuliza yeye. Je, wenyeji wangapi wamefaidika na haya mambo? Wenyeji.
hiyo sio lazima. Investor wengi wamewekeza pale bila
Mende unakosea sana.
Bana pia amezungumza vibaraza vya kahawa.
Ukisema sio lazima.
Haya bwana Zanzibar Club, karibu. Zanzibar Club,
Asante sana kaka Hassan.
karibu.
Asante bwana. Kwanza niwashukuruni nyote kwa uwepo wenu hapa, lakini mada naona kwangu mie ni nzito kidogo. Naona kwanza nijifunze, maanake napata kujifunza. Wacha nijifunze kwanza, baadaye labda naweza nikachangia inshallah.
Ibrahim Osheghali, ulikuwa unataka kurejea?
No, nataka kumwambia kwamba lazima kidogo tu kama sekunde 30 kwamba kwenye masuala yote ya natural resources na vitu kama visiwa lazima wananchi wahusishwe. Ukisawa, najua kwamba ZIPA walisema unanunua visiwa kupitia kwao. I know that, taratibu naujua. Kuna reservation fee ya dola 3,000 kabla hujaanza kufanya bidding, na it's a bidding process. The highest bidder goes for the island. Lakini Mende, hujua kwamba hivi visiwa serikali kupitia Seif Sharif amesema imepatikana zaidi ya dola milioni 214 kwa forex ya Zanzibar inaongeza a lot of foreign exchange kwenye BOT upande wetu wa Zanzibar. Mimi nimefurahi kama mkazi wa huko, lakini hatutaki zile figures tu, tunataka kujua kwamba hivi tutafaidikaje? Yani that's, yani na hiyo, yani hiyo sio hisani ya serikali, ni jukumu lake. Yani huwezi ukasema ni hisani ya serikali kutuambia kwamba ile inafanyia nini, ime budget ya Zanzibar ya ambayo inakuwa released very soon. Yani tunataka tujue kwamba wananchi wanafaidika vipi. Ishu kubwa kilio chetu ni huduma ya afya na maji. So you can't come and tell kwamba serikali haina haja ya kuelezea vimetumikaje. No, serikali ina jukumu, ZIPA ina jukumu, wakina Mudrik, wizara ya uwekezaji ina jukumu, ofisi ya rais ina jukumu ya kutuelezea in detail kwamba mpango kazi wa miaka 5 ni huu, Upatikanaji wa maji utakuwa ni huu, sababu sehemu nyingi za shamba ambapo kuna huduma nyingi za kutalii bado huduma ya maji hamna. Ukienda sehemu za shamba, hospitali, bado huduma ya afya hamna. Sasa unavyosema unaongea kirahisi sana ndugu yangu, sidhani kama it's fair, sidhani. Asante.
Usina kurejeshea kwanza microphone.
Naam, kaka Hassan, asante. Naona ulikuwa unaendelea na mjadala vizuri. Tuendelee. Nani alikuwa anaendelea? Andrew, karibu.
Ya, asante sana, asante sana, nashukuru.
Lakini na mimi karibu.
Kuna swali nimeliona huko na mimi actually nilikuwa nataka kuliuliza kwamba marais nafikiri wawili waliotangulia walishauza visiwa vingine, na huyu Baraka Shamte nafikiri alikuwepo na sina rekodi kama alishapaza sauti. Sasa kwa nini sauti yake amepaza this time? Hilo ndio swali ambalo alikuwa naulizwa, ambao na mimi kwanza nilitaka kuuliza hilo, na kuna mtu akaliandika huko ndani kwamba kwa nini ni this time Shamte ndiye anapaza sauti? Kwa nini asipaze sauti siku zote? Kwa sababu kama kuuza visiwa vishauzwa huko siku za nyuma, kama si kuuza kukodisha, kutokana na maelezo. Sasa labda tujiulize, Shamte kwa nini anapaza sauti this time, na wakati Karume alishauza na wengine walishauza. Sasa yeye kwa nini this time ndio tu?
Je, nimekufahamu na uko sawa katika hivyo unavyouliza. Mimi siko hapa kumtetea Shamte mzee wetu wala serikali yetu. Mimi nataka nisikie opinion za watu, lakini je, ikiwa hakuuliza huko katika kipindi kilichopita cha nyuma, serikali zilizopita, kwa hiyo he's not entitled to make his queries now, kuuliza sasa hivi?
Uncle Hassan,
Naam.
mimi unajua mwingine ni mwanachama wa iko chama chake cha naliko naumia kichotokea, yani the aftermath inaniuma, lakini my point ni kwamba the timing and the legitimacy. Unajua Sheikh Hassan, kuna vitu ukija ukaviongea miaka 5 baadaye nitakuamini because naelewa msimamo wako miaka yako yote. Wakina Jussa naelewa na kina Ali naelewa misimamo yenu, maisha yangu na nimekuwa naona misimamo yenu siku ukija yani, kwa hiyo mtu kama Shamte msimamo wake nimeujua. Tumekaa kwenye majukwaa, kwenye vijiwe, tunatukana, tunawadhihaki, tunaita mpaka wazee wetu wagonjwa, vitu ambavyo ni sio. Alikaa kimya. Kuna watu walipoteza maisha wengi sana. Mi kuna kimamu wangu wa msikitini mpaka leo amehama kijiji kabisa, Fuoni kule Jitimai, haswali na sisi, hakuwahi kukiongelea chochote in one situation or another. Iweje leo aje aongelee this time? Legitimacy anatoa wapi? What is the moral authority? Ana haki yake kikatiba, sijakataa, but the moral authority inatoka wapi?
Samahani bwana nani, naweza nikamalizia kidogo hiyo.
Lakini je, hatakiwi lakini hatakiwi kujibiwa aliyouliza? Ndio suala lenyewe lilipo pia. Andrew, ndugu yangu, karibu.
Okay, nashukuru. Nasema unajua hawa wanasiasa ndio maana wanasema mwanasiasa kumwamini akikwambia mvua inanyesha mpaka ufungue mlango uchungulie. This guy is a politician, na alichokifanya, mnakumbuka huyu mbunge wa Iringa Mchungaji Peter Msigwa alizungumza bungeni kabisa akimlaumu Kinana, wakati huo ni katibu mwenezi wa CCM, kwamba kauza wanyama ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano, kwamba ni muuzaji wa nyama, anauza wanyama. Jamaa ikabidi ampeleke mahakamani, nafikiri mnakumbuka. Peter Msigwa ambaye alitamka hadharani kwamba Kinana ni muuzaji wa wanyama, aliomba msamaha na Kinana alimsamehe, akasema okay, nimekusamehe, na akatamka kabisa kwamba hili ilikuwa ni mambo ya kisiasa hadharani, kazungumza ile kwamba alikuwa Peter Msigwa huyo huyo leo hii anatetea serikali kuwaondoa Wamasai kwa ajili ya eneo kuuzwa au kukodishwa inavyokuwa. Sasa ndio nataka kusema hivi, hawa wanasiasa wakati mwingine kauli zao tusizichukulie serious sana, kunakuwa na kitu kimejificha ndani yake. Sasa huyu bwana, kuna uwezekano kuna mambo ya kwenda vizuri huko nyuma, sijui, sina uhakika kabisa mambo yanayoendelea, yeye simjui kabisa, sijui, lakini nasema kwa sababu ya historia ya wanasiasa, si kila kauli anayoitoa tuishabikie sana kuomba kwamba akaongea kutoka moyoni mwake. No, kunakuwa na kitu nyuma yake, aidha akatumiwa kama chambo au kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sisi na we, mimi na wewe hatukijui mpaka chama kikasema bwana, kuanzia leo Tunakuondoa, ingalau kama alivyosema hapa Ibrahim kwamba na wenyewe ni uhuni, kwa sababu mwanachama ana process za kumfukuza na kumfukuza haraka haraka, ina maana mnataka kumfunga kabisa mdomo na miguu kwamba usiongee tena, ukiongea tena sitakushughulikia kama tulivyokushughulikia mwanzo. Kwa hiyo this is the politics, na ndio games zinavyoendelea hivi, huyu anazungumza hili, huyu anageuza hivi. Kwa hiyo sitaki, simlaumu wala simhukumu Shamte, lakini nasema kuna uwezekano mkubwa kuna kitu behind, aidha kuna grupu kubwa la watu wazito ambao limemtumia huyu kama chambo na huyu akaingia kama chambo kweli. Haya ndio ilikuwa maoni yangu, asante sana.
Sheikh Mohamed, karibu rejea.
Haya, nashukuru sana, asante. Nashukuru kwa michango ambayo mpaka sasa inaendelea kutolewa hapa, bila shaka itaendelea kutolewa mingi sana, lakini mimi nilikuwa naomba tujirejeshe tena katika mada ya mazungumzo yetu kwamba kadhia hii ambayo imemtokea Bwana Baraka Shamte, ambayo Bwana Ali Saleh hapa alituelezea angalau ile picha yake ya jumla vile ilivyo, ile preview ilivyo mpaka ilipofikia mpaka sasa hizi, inatupa mafunzo gani? Kwa hivyo inaonekana mafunzo ambayo mmeyachukua mpaka saizi hapa ni mojawapo linatupa funzo la kuto kuaminika inavyoonekana. Mojawapo ni hilo kwamba huyu mtu kwa sababu ya chama chake anachotokea, kwa sababu ya hulka yake alionayo kisiasa huko nyuma, imemfanya kwamba asiaminike na watu ambao wangepaswa saa hizi wamwamini, angalau wamtetee. Manake sijaona hapa kwamba tukijadili ambalo ni muhimu sana kwamba yaliyojiri yameathiri utu wake. Tunaambiwa kwamba alitekwa na watu wasiojulikana. Polisi imethibitisha hivyo kwamba alitekwa na watu wasiojulikana, kwamba aliumizwa na watu wasiojulikana, na nyuma ya hapo aliyasema aliyosema. Kwa hivyo kuna muunganiko moja kwa moja baina alichokisema yaliyotokezea. Kwa hivyo nilidhani kwamba miongoni mwa mafunzo ambayo tutayapata ni kuangalia jambo hili kwamba katika wakati huu tunapozungumzia kwamba Zanzibar inaongoza serikali ya umoja wa kitaifa, nchi ipo katika maridhiano, makundi haya watu wasiojulikana ambayo yalishamiri kipindi kile, kumbe mpaka leo hii halipo, kwamba kumbe silaha hazikuchoma moto, zilifutwa tu ile damu yake, panga zikaingizwa kwenye ala zinasubiri zitumike wakati wote ambapo itastahiki kati wanaoona wenyewe wanaozitumia. Kama hili tukio la Baraka kwamba kaonekana kwamba anastahiki kupata ambayo amempata katika hali kama hiyo. Nilidhani kwamba ni funzo, ni miongoni mwa mafunzo ambayo tunayapata. Kwa moja la kutokuaminika kwa mtu wa aina yake, kwamba hata baada ya yote watu baada ya kujadili kwamba maskini kaumizwa, mzee wa miaka 83 tena, maanake si umri mdogo, miaka 83 kupata aliyopata, watu wanaona huyu mtu bwana ana jambo lake la kinyume kabisa ambalo halipaswi maanake linaziba ile, linafunika ile kadhia ambayo imempata ya mateso ambayo ameyapata. Kwa hivyo nadhani funzo moja ni hilo. Funzo jingine ambalo nilikuwa naliona mimi na bila shaka nilikuwa nataka wenzetu pia tuchangie jingine hapa ni kwamba lile ambalo lilikuwa tumeliuliza mwanzoni kwamba je, kwa hivyo Baraka Shamte hayuko peke yake, kwamba mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa, mwenendo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar hivi sasa kwa ujumla wake, kwamba una wengi ambao hawaridhishi, na yeye Baraka Shamte amekuwa mtu ambaye kaja mbele kuyazungumza hayo, ingawa pia katika kusikia sikia nimeambiwa kwamba alipoitwa polisi kuhojiwa, alisema aliyoyasema kayasema peke yake, ni yake yeye mwenyewe, wala hakuna mtu yoyote ambaye kamtuma wala kamwagiza, lakini anazungumza yeye kama yeye mwenyewe. Na bila shaka kama Ali Saleh hapa, Baraka anao uthubutu huo, hashindwi kuyazungumza kwa sababu ni fasaha kuzungumza. Hilo katika ufasaha ni miongoni mwa watu ambao ni fasaha kubwa. Mimi si mshabiki wake hata kidogo, simchukii, lakini pia sipendelei siasa zake, na kama mtu ambaye ametumia muda wake kama walivyosema wengine hapa vibaya kisiasa kwa siasa Zanzibar, katika miongoni ambao ukiwataja watu ambao wamechangia katika udumavu wa siasa za Zanzibar, yeye miongoni mwao, lakini anao ufasaha wa kutosha kuzungumza, anazo nguvu za kisiasa zake yeye mwenyewe ndani za kuweza kuzungumza ambayo anayazungumza. Lakini je, swali kwamba tunapata funzo kwamba kumbe Baraka kuna watu ambao wanamuunga mkono katika hili. Kwa hivyo kwa nadhani kwamba pamoja na yote tujadili mafunzo ambayo tunayapata katika kadhia hii. Huo ndio kwa mchango wangu kwa sasa, bila shaka na kurudisha kwa Hassan uendelee kuongoza mazungumzo.
Asante, asante ndugu yangu Muhamed, labda nimpishe kwa muda huu. Nafikiria asante kwa kuongoza kuturejesha katika mstari ambao unaotakiwa, kadhia ya Baraka Shamte na mafunzo ambayo tunayapata. Ndugu yangu Khamis, ulipanda hapa, bila shaka utakuwa na kuchangia. Karibu.
Salamu alaikum waungwana. Nafikiria nyote
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
nimefurahi kuoneni magwiji wa siasa za Kizanzibari mupo, lakini nilikuwa na mimi labda nitupe question uwanjani ni hivi kwamba sisi sote tunapigania haki za binadamu zaidi ili kupata uwanja mzuri wa kufanya siasa. Haki ya binadamu haikuondolei kwa mtu kama atakuwa labda ni mpinzani au ni mwenye kauli chafu, bado haki zake za kuishi na kutoa mawazo yake mbele ya jamii inakuwepo pale pale. Sasa question ilokuja kwamba kadhia hii ya Baraka Shamte imetufunza nini sisi? Mimi nafikiria swala la mwanzo kwamba sote tukae humu ndani tulilani ni swala la kuwafumba watu mdomo, hususan wenye mawazo tofauti na serikali. Hili sote nataka tulilani na tusiwape watu wengine wote chansi ya kulidiscuss otherwise. Unaweza ukawa na mabaya yako 100 wewe, lakini hayakuondolei haki ya kusema, haki ya free expression haikuondolei. Hii ni haki ya kibinadamu. Unajua, kama utatizama katika dini yetu sisi, challenge ya mwanzo Mwenyezi Mungu alionyesha alipofanya debate na Ibilisi, Mwenyezi Mungu hakumziba mdomo, alimwacha Ibilisi alete challenge kwa Mwenyezi Mungu, akazungumza naye, akamwahidi, na yeye Ibilisi akaahidi. Ile ni funzo kutoka from the beginning kwamba lazima haki ya kuzungumza mtu awe nayo. Baraka Shamte hakuna anompenda Zanzibar, sisi CCM wala si wapinzani, lakini ile haki yake ya kuziba mdomo ndo tuilani kwa sote, kwa sababu sio tu kama watasimama hapo, watakuja mpaka kwa kila mtu atakayemhoji Mwinyi kwa nini anauza visiwa, atapata adhabu kama ile. Hiyo ni pointi yangu ya mwanzo. Pointi yangu ya pili ni hii, nataka watu kidogo watafakari, wangapi wanatekwa Zanzibar, na baada ya kushakutekwa Zanzibar, wangapi Ikulu imetoa tamko? Kwa nini huyu kumekuja na waraka kutoka Ikulu? Mara nyingi tunasema ukijishuku na wewe umo, ukijishuku na wewe umo. Kwa nini Baraka Shamte baada ya kutolewa tu hafla moja ukatoka waraka kutoka Ikulu? Hiyo ndo question ya kujiuliza. Mchango wangu mimi ndo huo tu, kwamba wangapi wametekwa Zanzibar, wangapi wameteswa, kwa nini hakutoka kauli? Huyu tu kauli imetoka Ikulu. Jamani, mimi naomba kuhitimisha hapo, lakini hilo ni swala la kujiuliza sehemu zote kwamba kwa nini karatasi imetoka Ikulu ya kuonesha kadhia ya mtu mmoja tu. Haya, mchango wangu ndio huo jamani, shukrani.
Asante ndugu yangu Khamis. Dada Asha, najaribu kukupandisha, naiona invitation yako, lakini kila nikikupandisha hupandi, labda utoke alafu urejee tena, utaweza kupanda. Min ghairi ya hayo, labda ajaribu mwingine, lakini mimi nimejaribu sana. Sheikh Ali, sijui unajibu la ndugu yetu Hamisi hapa ama kuna mtu yoyote kati yetu sisi? Bwana Ali, karibu.
Sina jibu, lakini nafikiri nakubaliana naye kwa sababu yeye ile hoja yake ya mwisho, ile ya mwanzo kwamba uhuru wa maoni ni lazima ubakie, tuulinde kwa wivu kabisa, kwamba tusizuiwe na mtu yoyote ile kutoa maoni yetu, kwa sababu ni haki yetu ya kikatiba. Hiyo nakubaliana naye moja kwa moja. Na upande mwingine si sawa kuzibwa mdomo ili usitoe maoni, kwa sababu kiongozi mzuri, hata Mwinyi mwenyewe amesema, ni yule ambaye anakubali kukosolewa. Sasa Mwinyi katika hili lazima ajitokeze au aonekane wazi wazi akisema kwamba yeye angefurahi aendelee kukosolewa, kwa sababu imekwenda kinyume na alivyosema. Kwanza akasema kwamba yuko tayari kukosolewa, lakini amekosolewa, watu wamechukua hatua. Anaweza kana akasema watu mimi hawakunihusu, lakini wamefanya mambo hayo, lakini lazima ipatikane statement ya wazi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni hili la kusema kwamba lazima tunyanyue sauti pia kwa vitendo vilivyofanywa.
Tulikuwa tumeshasahau kidogo kuhusiana na mazombi au watu wasiojulikana. Tulikuwa tunaamini kwamba tunaelekea kwenye track ya kutafuta suluhisho na maridhiano. Sasa vitendo hivi vikitokezea, ina maana kama alivyosema mtu mmoja, nafikiri Hasani, kwamba kuna watu silaha zao wameziweka pembeni tu, lakini wanaweza wakazitumia wakati wote. Na kitisho hichi cha kutumia watu wasiojulikana kimeathiri watu wengi sana hapa Zanzibar, watu kama 100 wameathirika. Kwa hivyo serikali katika hili lazima iwe madhubuti sana, ihakikishe kwamba vitendo kama hivyo havitokei, kwa sababu tutashindwa kuwa na imani kwamba watu wameondosha silaha zao na wako tayari kwa maridhiano, lakini kwamba maridhiano haya hayataweza kuwa destabilize huko mbele kwa vitendo kama hivi. Kumchukua mtu ukaenda ukamtesa katika nchi ambayo inasemekana ina usalama, katika nchi ambayo inasemekana ina polisi, katika nchi ambayo inasemekana ina mfumo mzuri wa ulinzi, na bado watu wale wasijulikane kama walivyokuwa huko nyuma hakujulikana, kunatia shaka. Katika hilo hata mimi mwenyewe sitakuwa na compromise, nitalisimamia, nitalisema kila mara kwamba sitakiwi mimi baada ya kusema kitu niwe na hofu. Miaka ya 80 90 kwa mwandishi wa habari, wakati mwingine nilipokuwa Zanzibar hapa naandika habari, basi ikishatoka saa 12 jioni, asubuhi naenda Dar es Salaam na kaa siku tatu nne nijisikilizie kutakuwa na nini Unguja. Sitaki tena mimi nirudi katika maisha yale ya kwamba kitu ambacho nakiamini nakifanya kwa uhuru wangu, kwa haki zangu za kikatiba, halafu niwe na hofu ya kutoka nje nikakamatwa, ya kutoka nje nikachukuliwa kwenda kuteswa. Hili tulipiganie, kama hilo walosema jengine kwamba uhuru wa kusema tuupiganie wakati wote. Hilo nakubaliana naye moja kwa moja msemaji aliyopita.